Bana, inakuwa ni aje mwanangu Bongo 24 The House for exclusive interviews. Ni swala la muda tu kuja kupiga story na my brother H.BABA, na itoshe kusema lilikuwa haliepukiki kwa sababu sasa hivi nikikunja kulia kushoto na kutana na Kompa ambayo ameshirikiana na Barnaba Classic, na sisi kupitia Bongo 24 tunasema tujazungumza naye maili matatu yeye pamoja na kiatu ambacho amepewa na Diamond Platnumz. Mimi Mr. Mamen, keep on subscribe Bongo 24 The House for exclusive interviews. My brother, inakuwaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Kwema? Sasa nikupongeze kangu, swala la ibada kwako ni kizingatio namba moja.
Ndio maana tulistopisha kwanza kufanya interview, tukaondoka wote tukaenda kupata ibada na tumerudi, tunaendelea na interview kwa sababu hakuna wa kushindana na Mungu, hakuna kushindana na Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio muweza kila kitu. Kwa hiyo swala la ibada sio lazima, ni wajibu. Unajua kuna mtu anataka kukwambia lazima lazima, no, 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 sio lazima. Ndani ya moyo wako iwe wajibu wako. Unajua kumlazimisha mtu pia na yenyewe ni dhambi pia. Wajibu wako mtoto wa Kiislamu kwenda kuswali ni wajibu. Kwa hiyo mimi natimiza wajibu wangu kama mtoto wa Kiislamu, alhamdulillah.
Nikushukuru na nikupongeze pia kamkubwa H.BABA. Nimesema mbona kama umerudi kwenye mziki na hasira pia, kwa sababu nimelisikiliza mara kadhaa Kompa, kazi yako mpya pamoja na Barnaba, nikasema humu H.BABA kidogo kama amekuja kutishia generation mpya kwamba wakubwa tulitulia kidogo, sasa tumerudi kwa namna hii. Je, tuendelee vita mnavyoweza au tufanyaje?
Unajua siku zote kizuri cha jiuza. Mimi nilikuwa nikiongea, ilifikia muda kama unaonekana unaongea kama sio mwanamuziki, kama hujui hivi, ushaelewa. Lakini sasa wale makaka zangu wa muziki pia wakanituma, hebu tuwakilishe kidogo ili madogo ajue sisi tunajua haya mambo yote yanayofanyika, ila tumewapa nafasi na wao pia. Kwa hiyo mimi nikapewa jukumu la kuchukua wimbo, nikaenda kukaa na Diamond nikamsikilizisha goma. Aliposikia akaniambia, wow, sasa hili goma hili ndio lenyewe sasa. Nikamwambia tunafanyaje? Akaniambia hili goma ndio lenyewe, piga kioo. Nikamwambia sasa kioo vipi, sina maandalizi yote kuhusu nini? Nikamwambia viatu nini? Akaniambia tulia. Wewe unatakaje? Nikamwambia bana, kile kiatu nilikuona umekivaa unashuka kuegea kwenda kupanda kwenye ndege, kile ndio mimi nakitaka. Akaniambia, akamuita tu Mamjengo. Mamjengo sajua, akaja shemeji yangu Zuchu pale. Akamwambia bana, mletee hichi kiatu kile. Basi kaniletea kiatu. Nikamshukuru sana. Na nini kingine? Nikamwambia bana, nataka nipate gari kali ya kushutia, yani hata watu wanione. Akaambia chagua. Sasa pale kia nikiangalia vyuma tu Rolls Royce, si manini, si G-Wagon, si manini. Yani makadilak yamejaa. Kuzumu hivi. Naona mnyama Bentley pale. Nikamwambia basi yule akamwambia, wewe Mamjengo mpe funguo.
Pale pale.
Nikapewa funguo, akamwambia toka nayo. Bana taratibu yo. Siku sikufanya video wala kesho yake sikufanya wala kesho kutwa, nikaa nalia bata kwanza kama wiki nzima. Ndo nikashuti.
Hata simu za Simba labda ziite kwamba bana gari vipi?
Yaani hakunipigia simu yoyote. Nimefanya video, nimemaliza, nimekaa nayo tena mwenyewe kilele changu ndo nikaenda juzi ile. Nikaenda usafiri kwenda kurudisha, nikaja jamani, kiatu cha Simba hiki hapa na gari nimekuja nayo. Akanipigia simu. Echi, shida nini? Hem, njoo nyumbani. Nikaenda kufika, akaniambia sikiliza. Kile kiatu nilikupa moja kwa moja.
Bana.
Sawa. Cha kufanya kama unataka kushoot video nyingine, akaniongezea tena pea 4 viatu.
Ya viatu tena.
Kuonekana juma pea hizi 5 kutoka kwa Diamond. Nilichopewa mara kwanza cha kwenye video ndio hiki hapa.
Mzigo huo.
Hiki hapa.
Mzigo huo.
Hiki unachokiona hapa ndio nimepewa na Diamond Platnumz.
Alexander.
Bara tupu hilo. Bara. Kwenye video mle kinavong'aa. Yani mle ni hatari. Yani kwa kweli Diamond Mungu ambariki.
Kama sikosei nimeona kama alivaa mara moja H Diamond.
Sio nikamnyang'anya.
Na hajavaa hapa Tanzania, akavaa nje. Ndio nikamnyang'anya, nikabeba na hiki mali yangu halali kabisa.
Yaani kiroho safi kabisa.
Kiroho safi. Sasa nilivyorudisha akaniambia sijakwambia urudishe, akaniongezea pia 4 tena. Kwa hiyo
Mzigo Alexander McQueen kabisa.
sasa ndo nikamshukuru sana. Akanambia hivi, ukiingia kwenye trending ya YouTube, ukiingia tu umetuka trend na zawadi yako.
Of course wimbo upo trending sasa hivi.
Sasa hapo ananiambia bado, akaniambia video ikitoka ukiingia tu wewe ni cheki na zawadi yako. Kumbe kasha zoom, ashajua simu ya H.BABA bana ile itamletea shida.
Okay.
Umeona? Hii simu yangu bana. Hii simu hii.
Ah, Baba, usitaki kuniambia ndio unatumia simu hii.
Bwana. Ndio hii hapo ndio simu yangu.
Simu hii?
Nishakatwa sana mikono. Sana.
Kiuhalisia ukiangalia simu imepasuka pasuka sana hii. Ya mzigo. Simu alikuwa anatumia H.BABA kabisa hii, yani iliyopasuka pasuka rafiki.
Si hapa ngoja nifanye hivi. Yani mtu asije kuona kama oh, tunatania. Niingie uwanja wa nini? Ngoja niingie
Tutoka kwenye kamera tuone vitu vya kwa matumizi yako kweli. Hata kwenye Google tuangalie jina la account hapo.
si hapa. Na vitu bado vipo. Si unaona vitu bado vipo.
Bado na display.
Sawa. Haya. Ngoja tufanye hivi. Faili. Haya. Nini tuingie? Labda ona nini tuingie? Bonyeza chochote.
Nafikiri hapa kweli naona mafaili kabisa H.BABA kazi zake na nini. Bana, hii ndio simu ambayo walikuwa wanatumia H.BABA kabla ya kauli ya bwana Diamond Platnumz kwamba ukiingia trending umfuate, sio?
Ona zawadi yako, yes.
Zawadi gani sasa hii?
Sasa na mimi ndo nilikuwa sijui. Nilipoingia tu nikampigia, akanambia sasa sikiliza, njoo kesho mapema hapa. Saa 7 hivi njoo tuonane. Mimi mapema tu nikaenda pale, kufika akamwita mama mjengo, mama mjengo akaja, shemeji yangu. Kufika tu.
Zuchu.
Sasa ni kufika tu
Bana.
ndo naletewa chuma hiki hapa.
Hii ukisikia tambo ndo hii.
Nikaletewa iPhone 16 Pro Max 1 terabyte hii hapa.
Mzigo huo. Mzigo huo.
Ndo mashine ndo iliyokuja. Sasa hii. Sasa mimi hii naifanyia nini tena sasa hii? Mimi hii.
Sio basi hivi una mzigo mpya.
Sasa mimi naifanyia nini? Kwa sababu sasa tena pale sasa ndio ikawa kama vile hii kama tena naye haina kazi hivi. Kwanza ishanikata sana vidole.
Sahihi.
No.
Da.
Samia Suluhu Hassan nikaipokea.
Ndio ulikuwa una stilo hii.
Akaniambia vitu vyote hivi unaviona.
Jamani, simu walikuwa wanatumia H.BABA miaka kadhaa hadi sasa.
Miaka kadhaa na kati juzi. Kuelezea kwa sababu wengi hamtambui. Naendelea kuwaelezea mazuri ya Daktari
Na ulikuwa unashutia simu hii.
Mimi ninadaiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wangu ananidai, mama ananidai. Tunatiki.
Si ndio?
Ni basi.
H.BABA, hii Diamond pia alikupa bila, yani kwa sababu tu ya trending kama zawadi.
Hii anipa zawadi baada ya kuingia kule, sababu alikuwa ameniahidi, lakini mimi sikujua ni nini. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana.
Okay.
Unajua nimekuonyesha hali halisi ya simu yangu jinsi ilivyokuwa.
Sahihi, nimeona.
Ushaelewa? Na nina marafiki, nina washikaji, nina washikaji zangu ambao ni mabilionea, nina watu wana hela, lakini baadhi yao no support, lakini wengine huwa wananisupport.
Okay.
Sasa mimi sikupendezewa hicho kitu, ni kwamba unaongea na mshikaji wako kabisa, bana, simu yangu umeiona? Sasa wewe unasafiri, njoo na simu tu, mimi sitaki kitu chochote, kwa sababu nje simu hizi bei rahisi, mtu akija peupe.
Okay. Unataka kutuambia baadhi ya washikaji zako sio wema kwenye maendeleo yako?
Sio wema, kwa sababu mwema ni mtu ambaye anasupport kile ambacho wewe mnaongea kiushaji, kwa sababu na mimi nilimsupport kabla yeye hajawa kwenye hii hatua. Umeona sasa ni mfano yani kama maisha jinsi yalivyo, yani mtu sasa hivi anaweza kushindwa kukusaidia kwa kitu chochote, Lakini akisikia haupo anakuja kuandikisha vitu vingi, atasafiri na kusafiri, atakuja. Sasa yote tu anasaidia nini? Ungesafiri na mimi nikuone. Sasa sio nasafiri, unafika mwenyewe siwezi hata kukuona. Sasa ni nini yani? Haisaidii kitu.
Tuiweke huko kwanza hii H Baba.
Bana ishikilie vizuri. Sasa mbona kama tulishikilia vibaya?
Ah, nishika kwa makini mkubwa.
Sasa bwana.
Simu kutoka kwa Simba hii. Simu kutoka kwa Simba tena kapita kwenye mikono ya Zuchu, ukakabidhiwa.
Bana.
Ndio shika kwa makini
Vizuri. Nipe kwa heshima hii simu.
Bana, simu slim kabisa. Mzigo ukiushika unajua kabisa umegusa simu. Nafikiri ukiangalia hapa unaona
Ndio maneno sasa.
unaona kabisa mzigo 16 kabisa umetoka kwa bwana na kwa brand ya bwana Simba. Sidhani kama hii itakuwa ni maduka ya hapa. Yaani hii kwa ninavyoangalia tu huenda katika zile tour zake zile ambazo alikuwa anafanya katika moja ya maduka
Hiyo chuma ni sasa yule huwa akiingia kufanya shopping ya simu ananunua simu 20 au 30.
Simba.
Yeah. Akishakuja baadhi anawapa ndugu zake na zingine huwa zinabaki.
Okay.
Hiyo nimebahatika. Kwa hiyo nahisi tena nikitoa goma la pili nikifanya vizuri 17 hii.
Kwa hiyo inabidi sasa hivi kuna namna H.BABA sasa kwenye uandishi wako sasa tuzidishe maradufu ili trending ziwe za kutosha ukote simu zingine.
Mimi sijaandika ngoma.
Ile kompa.
Kompa, sijaandika mimi kompa.
Ile kahusikana.
Kompa kaandika nani? Mocco Genius.
Huyu mfalme aliyesema ndo king wa kompa nchini.
Ndo katengeneza ile kompa beat, kaandaa arrangement ya chorus, kaniambia pita hivi, nimepita kwenye chorus, alafu verse ikatengenezwa na ye mwenyewe Moko akishirikiana na kijana mmoja anaimba sana, mchoraji mzuri anaitwa Paso. Lakini verse ya Barnaba ya pili kaandika mwenyewe Barnaba.
Fundi kabisa.
Kajiandikia, ila mimi nimeandikiwa. Ndio lile goma ndo madama nikasema ya mimi ninachokupenda unakubali kujishusha, unakaa na wadogo zako vizuri, unakubali kubadilika. Kaka zako wengine hawataki kubadilika, ubishi. Nikamwambia mimi siwezi au mambo siwezi, mimi Msukuma bado mshamba, siwezi kuwa mjanja, ushaelewa. Nimejishusha, ndio maana goma limekuwa kali, kila mtu kapenda. Na si dhambi kusema nimeandikiwa, si ugomvi kusema nimeandikiwa. Watu wengi wanakosea hapo. Mtu akikusupport akashiriki kwenye kazi yako, sio mpaka yeye aseme, zungumza wewe. Unapozungumza yeye unampa nafasi ya watu wengine kuondoa zile chuki. Kuna mtu anaamini wewe hausapotiwi na mtu yoyote, lakini unaposema kuna mtu anamchukia yule mtu atampenda kwamba kumbe ana support na watu wengine. Kauli inajenga, haibomoi. Ila kauli yako inaweza kukubomoa wewe kwa sababu ya kutaka ukubwa ambao hauna. Mimi nimesaidiwa, nimesema, nimepewa kiatu, nimekuja nacho. Mpaka jana nimeenda kumuunganisha Alikiba na Diamond kwa pamoja. Jana nimewaunganisha.
Kivipi sasa wakati sijawaona umoja huo?
Nimeunganisha hii kiatu si cha Diamond.
Ndio.
Nimeenda nacho pale kwenye media ya Alikiba.
Crown.
Nimeenda pale Clown na kiatu, nimeenda pale. Nimekaa nacho ofisini.
Unaona kuna post yako moja umeweka viatu na bendera za Crown.
Nimeunganisha pale. Yaani unajua muungano, watu washindwa kuelewa. Muungano mnaweza kuungana kwa kitu kingine tu. Kikawajenga. Kwa hiyo nimewatengenezea kaamani fulani hivi kati ya timu Kiba na timu Wasafi. Yaani kuna ka muungano fulani hivi nimekatengeneza. Kwa hiyo bana, nikasema namsubiri Kiba pale aje, lakini mguu wake ni mkubwa kidogo. Yani nataka atie baraka.
Kivai.
Atie baraka kidogo.
Bangekubali kweli?
Sasa mimi ni ndugu yangu, na hatuna ugomvi huo kwamba eti jambo la kwangu mimi liwe na uzito, hapana. Angekubali, yani kwa sababu mimi ni familia, alafu pia sijaenda kwa ubaya, na kwa sababu nimepewa zawadi. Kama yeye zamani alivyokuwa ananiachia gari yake natembelea. Zamani alikuwa anachia ile Mazda, mimi nilikuwa nakaa nao wiki mbili, akisafiri akienda nje.
Kiba.
Hata kipindi ameenda kwenye 180 nilikaa na gari karibia wiki tatu. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani wadogo zangu wananikubali. Yani kwa kifupi, na ukiona mdogo wangu yoyote ambaye anikubali, ujue ana matatizo kichwani, sio mzima. Yani ukiona tu bwana mdogo yoyote anafanya hili game art. Kwa niangalie.
Za kuita nzito.
Wewe soma mwenyewe. Hii ni nini?
Kompa jamani, hakika ni the bank show Ngara Pasaka 2025.
Huyu jamaa nifanya naye show siku ya Pasaka, kanipigia tena baada ya goma kutoka, natakiwa niende nikafanye show Ngara.
Maua yako haya hapa H Baba.
Unajua sisi sema tu asubiri kidogo kwa sababu
Yeah. Bana, tusamehe kidogo mkubwa kwenye hiyo show bwana.
Bongo 24 bana lazima wapewe maua yao na heshima itawale pia.
Ndio. Sahihi.
Nitamrudia sababu sasa hivi show zimekuwa nyingi, yani na show na show zimekuwa nyingi.
Hongera kwa hiyo.
Nashukuru sababu hata ratiba yangu imebadilika sasa hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Hapa ratiba ya Mwanza na ratiba ya Arusha na ratiba ya Dodoma.
Tour zimeanza.
Yani mambo yamegoma tu moja, alafu nimepewa certificate kubwa na media kubwa. Wananchi jana sasa na walikuja wakaniletea tuzo ya mashabiki, yani mashabiki bora sasa wa muziki wa Bongo Flava wakaniletea.
Sawa.
Kwa hiyo bana, mimi niseme tu kitu kimoja kwamba Alikiba anafahamu H Baba ni nani. Mguu wake sema mkubwa kidogo, angetia baraka hapa basi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nilienda kumuunganisha Alikiba na Diamond kwa njia.
Alikiba alikataa kuvaa cheni ya Harmonize hivi angevaa viatu vya Diamond.
Sasa shida ni kwamba unajua saa zingine mtu anaogopa, mwingine hajazoea kuvaa vitu feki. Vitamtolea alama. Unajua ukivaa cheni feki humu unapata maalama alama. Yani huku yanakuchola. Sasa Kiba sasa hapendi kuvaa vitu fake fake. Lakini ingekuwa cheni ya Diamond angevaa.
Kwamba ile ya Harmonize?
Kwa nini alikwepa?
Kwa sababu gani?
Kwa nini aliogopa? Sasa sikajua. Crank, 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 crank. Vitu oji hakuna mtu anakataa sababu akikutoi alama yote, dhahabu dhahabu.
Kwa hiyo Sieni pale alikubali kuvaa vitu feki.
Sasa Bieni alimsupport tu. Baada ya pale aliyavua.
Ndio.
Kwa sababu alijua ikiendelea tambabua shingo. Sababu akarudi Kenya amebabuka shingo ukavimba hiyo yote amejaa hiyo.
Ndio.
Unajua vitu vingine ambavyo sio vizuri vizuri na vyenyewe sasa vina hizi na vimba. Kwa hiyo sasa hivi nimeona tukajitahidi sasa, aliagiza cheni zingine OG avae OG.
Sawa. Ambacho okay,
Hizi zingine hizi za luka kamba luka kamba, hapana, tuachane nazo bwana hizo.
sawa, ambacho nimefurahishwa na wimbo wako mpya Kompa, nimemwona Chui Rayvanny Boy ametoa support, amepost wimbo wako, kitu ambacho kwenye A-list kufanya hivyo kwa msanii mwingine kidogo ni ngumu, lakini haikuishia kwake. Pia nimemwona hata Simba naye ameweka pia Insta story. Nikaona pia ume appreciate zote hizi mbili. Unaishi nao kwa namna gani hawa mpaka wanaamua kazi yako ya mziki ambayo ni biashara yao na hupo kwenye lebo zao, lakini wakakusupport wewe H Baba?
Mimi kwanza hapo kwanza hujanyosha maelezo, ungetoa maua.
Sahihi.
Nimesapotiwa na wasanii wanaomiliki Rolls Royce wote wawili, yani wasanii wakubwa. Si, hapa tuzungumzia habari za Rolls Royce, yani hapa Rolls Royce mbili ndio ndio ameweka jambo langu vizuri.
Ndio. Weka jambo la.
Kwa hiyo mimi nimshukuru Van Boy, respect sana kwa mdogo wangu, asante sana, nakushukuru sana pia. Namshukuru sana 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 Simba na Masimba Dangote kwa kile alichokifanya. Yaani ni kwamba mimi kwangu ni heshima kubwa sana. Mtu kaanzia kukupa vitu, viatu, nini na nini na nini. Sasa hivi vingine kaja kufanya ni kutimiza tu upendo wa kaka.
Sasa.
Ushaelewa? Na ameliweza. Mimi niseme asante sana Diamond Platnumz Simba, heshima sana kwa ulichokifanya, na heshima kubwa sana kwa Rayvanny Vanny Boy. Unajua hakuna kitu kizuri kama watu wenye numbers kubwa wanaofanya vizuri duniani wakaamua kukushika mkono na kukusupport. Hivi unajua Rayvanny baada ya kuposti pale, Wahindi wangapi mimi sasa wamenifollow?
Acha bwana.
India imekuja kujaa huko kwangu. India imekuja kujaa.
Impact imeonekana.
Impact imeonekana. Diamond alivyoweka pale kama kawaida, afu siku ambao Diamond kitu ambacho hamkijui, ndongea juzi na kukumbusha tena. Diamond wakati tuko studio na Ciara alinipigia simu
Okay.
WhatsApp video, Lakini nilichokiona mimi mwenyewe nilistuka. Kumbe Ciara ni shabiki yangu
Acha H Baba.
kabisa.
Uzuri wewe ni jenerali, uzuri wewe bwana, kazi zako noma pia.
Kumbe ni shabiki yangu mkubwa. Yeye ameanza kuniona kwenye attitude. Kwa hiyo akamwambia Diamond, nampenda huyu kaka. Huwa yani anavyoimba na kucheza mimi napenda. Akamwambia mbona huyu mimi kaka yangu. Yeye akajua mimi ni Mnigeria.
Kabisa.
Ndo Simba akamwambia huyu mtoto wa Mwanza huyu.
Ndio.
Msukuma huyu. Ngoja nimpigie, ndiye akanipigia. Naona tena mtoto Ciara. Niko ofisini hapa Al Haras Motors. Ndio ikavaa pa. Akamwambia Simba vipi? Akaniambia surprise. Chuma hicho Ciara huyo. Eti anaambia shika breki.
H Baba baba.
Nikafurahi sana, nikafurahi sana. Baadaye akanambia, kwa sababu sasa nilimwambia na kazi yangu mpya, akanambia nitaangalia afu nitakupa maoni yangu. Kweli kompa ilivyotoka juzi, wakati niko na Diamond pale, Diamond hakuwa anaongea naye, akanipongeza. Akasema akapenda video, akapenda nilivyovaa, akasema ni mtu kwa mbali hivi anahisi kama Rick Ross yule pale. Akiangalia hivyo, Mnyamwezi fulani, anasema una muonekano ambao yani mtu yani mwanamke yote akikuona yani anatetemeka yani. Na mimi nikamwambia si unajua. Akanambia sasa hiyo nimependa kompa, nimependa ulivyoimba, opening ya ngoma ulivyofungua, afu na uliyemshirikisha mmefanya vizuri sana. Nikasema anamjua Barnaba kupitia wimbo wa Barnaba na Salama na Diamond Platnumz Simba.
Salama.
Kwa akanambia huyu nilimuona mimi nimefarijika na nikafurahi, tuko na Diamond pale. Diamond akazungumza naye pale mambo yao kwa kazi yao mpya, sababu kazi yao mpya ni kubwa. Kwa mara kwanza Diamond kaweka rekodi ambayo haijawahi kutokea hapa nchini. Msanii kutoka Marekani mkubwa, sio underground, mkubwa, kumshirikisha msanii wa Tanzania kwenye wimbo wake.
Yes. Kufanya ma challenge na kushoot na maneno.
Yani hilo ndo balaa kubwa, yani kaweka historia, sababu wengi wanawashirikisha, sio kushirikishwa. Sasa Diamond kashirikishwa. Kwa respect kwa Ciara imeenda hiyo. Na kwa kuwa ni shabiki yangu, sasa hivi nataka nipunguze na mwili kwanza, nicheze sana. Kumbe watu wananitazama, mimi sijui, wangekuwa wananiambia hivyo ningeongeza juhudi.
Okay.
Kwa sasa hivi
Kumbe kuna namna H Baba hapa katikati ulikuwa unahisi kwamba
nilikata tamaa, watu wananishambulia, wamenipa majina mengine. Napewa nafasi ya Mwijaku na Baba Levo na nakabidhiwa mimi mwanamuziki jamani. Mimi nimekaa darasani kusomea huu muziki, tusichukuliane poa, ushaelewa? Ilikuwa inaniuma sana za hapana, haiwezekani. Mbona nipa majina ya ajabu? Kwa sasa hivi nasema alhamdulillah kabisa, hata nyinyi wenyewe mmeona, mmekuja hapa ofisini Al Haras Motors, mmenikuta kwamba nafanya muziki, nafanya biashara. Kwa hiyo unaposapotiwa sema nimesapotiwa. Kwa hiyo mimi nilivyosapotiwa na Rayvanny na Diamond, nasema respect, na wengine walinisupport pia. Kuna Tom Flavor, Repost, 4B, watu wameshow love sana, yani wengi, Pasha Mtepa, mashabiki hivi, watu kibao. Yani sijui nisemeje, mimi niwashukuru wote mlionisupport, wote mlionisupport. Asanteni, Mungu atawalipa. Mimi sina cha kuwalipa, Mungu atawalipa.
Na of course tunapenda kuona generation tofauti tofauti wakiwa wana support kazi ya ndugu yao au mwenzao katika industry, kwa sababu sio swala dogo. Tukitoka huko kwenye kuwapa maua yao wenye Rolls Royce kufanya walichokifanya, Rolls Royce mbili, na nafikiri nisikutoe sana kwenye mmoja wa mwenye Rolls Royce bwana Platnumz walikuwepo kwenye ninga pamoja, generation ni 4, watatu naamini ni washikaji zako, tukiachana mdogo mdogo wako Marioo, naamini hamko sawa. Lakini tutazungumza, lakini kwenye wale wanne wakiwa kwenye gari, kwenye simu ya Ommy Dimpoz walikuwa wanazungumzia swala la kufanya kazi. Simba akasisitiza kwamba bwana, vijana fanyeni kazi. Mapokeo ya ile kauli yamekuwa tofauti kwenye pande mbili. Kuna baadhi ya kundi wakisema bwana Simba amekosea kutuambia hivyo, lakini kuna baadhi yao wamesupport kwamba mkiambiwa ukweli msiwe mnaumia kwa sababu Simba alisema ukweli. Nataka kupata maoni yako kwenye hili, na hususan pale ambapo alisema kila kiongozi akija, yani lazima nyinyi muwe mnazungumza tu, mpewe nchi nyinyi. Nipate teki yako kwenye hili H Baba.
Kwanza msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Wale wameongea kitu kikubwa sana. Wameongea kitu kikubwa sana. Unajua mtu anapotusisitiza tufanye kazi, Yani tayari yeye ni role model wa vijana wengi. Vijana wengi wanamuiga yeye kwa vitu vingi. Ameinspire vijana wengi. Hao wote uliowaona ni role model wa vijana wengi. Wamesisitiza tufanye kazi, tupunguze maneno. Ushaelewa? Alafu tusianze kuwa yani kila anayekuja tunalalamika, kila anayekuja tunalalamika. Yani shida nini? Rais anafanya vizuri, unashindwa vipi kumpongeza? Mimi hapa nawaambia Oktoba tunatiki kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi ni CCM damu. Sasa sitaki kupepesa sababu huwa nawaambia kila siku nimechoka. Mimi ni CCM damu. Oktoba tunatiki kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio rais wetu, ndio mama yetu, ndio rais wetu pendwa, anatuongoza vyema. Mimi naamka na zurula, amani ya nchi yangu ndio kitu cha kwanza. Sasa mama anailinda amani ya nchi kwa pamoja, yeye na sisi. Hivi unafikiri hao wageni wanaokudanganya danganya wewe watakupokea? Unajua watu wanachukulia vitu ni rahisi rahisi. Hebu tutokeni tukajifunze watu walivyopata tabu, haya mambo yakitokea. Amani kubwa ndio watu wanaambiwa tufanye kazi ili tupunguze fikra za kipumbavu. Ukifanya kazi uwazi hivyo vitu. Sasa shida ya baadhi ya watu, ukiwa unawaambia kitu cha maana wanahisi unawatukana. Ndio maana Diamond alivyoongea akaongea na kauli tata, wakahisi wametukana. Sasa nauliza, kuna mtu alitajwa jina pale? Kuna jina la mtu? Sababu tusi inaendana na jina la mtu. Unajua kuona mtu anaongea alafu anajitukana yeye mwenyewe. Sasa yeye kaongea kusisitiza sababu ana uchungu, anaona watu yeye mnakuwa kama vile mnachukulia vitu poa poa. Ushaelewa? Alafu pia ukiwa shabiki wa mziki, kuwa shabiki wa mziki, usiwe shabiki wa maisha ya msanii. Kuna maisha ya msanii na kuna maisha mengine ambayo wewe hautaki kuyaingilia pia. Sasa yeye ile ni nafasi yake, ni binafsi yeye mwenyewe ameamua kuzungumza kitu ambacho kinatujenga sisi vijana. Kama mimi nimependa kwa sababu amesisitiza kwamba niongeze juhudi, tufanye kazi, tupunguze maneno. Sasa hapo amekosea nini?
Watu wanasema mbona wanafanya sana kazi lakini impact hazionekani. Nyinyi mnataka wafanye kazi kwa namna gani hadi mnawashambulia?
Sasa ukuelezea unafanya kazi gani? Sababu kila mtu anafanya kazi, lakini tumeambiwa tuongeze juhudi tufanye kazi. Ushaelewa? Hajakwambia kwamba wewe unaifanya kazi, achana hiyo kazi, fanya kazi nyingine. Tuongeze juhudi tufanye kazi ili tupunguze maneno. Ushaelewa? Sababu maneno yakiwa mengi sana, wewe fuatilia watu wanaokaa vijiweni kuongea sana. Kuna wengine wana maisha yao tayari, na kuna mwingine hata ajala anaunga tela, ikifika jioni wenzake waenda kulala, yeye anatafuta pa kulala. Sio kila kitu unafatafata tu kuiga mkumbo. Wamezungumza kitu kizuri sana, nimependa Ommy Dimpoz, Jux, Diamond na Marioo wameongea kitu kizuri, na ile ndio point ya vijana kwenye utafutaji. Mimi ukijikwaa nakwambia, ukichukia hiyo ni shauri yako. Mimi sijuagi mimi hayo mambo hayo, yaani utajijua mwenyewe. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimezoea kumwambia mtu ukweli wangu, kwa sababu mimi sina media. Kusema nitaenda kwenye media yangu ni kuchane, sina. Ulikuwa unaona Baba Levo anapeleka jambo lake kwenye media. Mwijaku anachukua jambo lako analipeleka kwenye media. Sasa mimi na media gani? Kwa mimi nikikuongea hapa nimekuongea kwa sababu kama kuna sehemu ulijikwaa na kusaisha kabisa, usirudie tena. Yaani unaposema neno kaka, mheshimu, usilete utoto. Ndio kauli yangu na ndio maisha yangu. Kwa hiyo mimi nimependa ushauri wao na mimi naufanyia kazi. Kwa sababu mimi naufanyia kazi kabisa kabisa. Sio hivyo tu, na wimbo wa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ipo hivi. Verse yangu inasema hivi: walosema mwanamke hawezi leo wanaona aibu, wamejificha wanaona aibu. Mama yetu Mama Samia, mama maendeleo mama tunayaona kwa macho, unaupiga mwingi mpaka tunasema piga piga, tunasema piga tena, tunasema piga. Ndio wimbo bora wa Mama Samia, yani ndio wimbo bora wa Mama Samia. Unaongea vitu sio, yani upo mpaka YouTube na unafanya vizuri.
Chia lini sasa?
Bonge moja la goma lina numbers kubwa kabisa.
Mradhi sikulisikilia.
Hilo noma, unaambiwa hatua kwa hatua. Hilo ni special nilitoa siku ya birthday ya mama yangu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sawa.
Bonge moja la goma la daktari. Unajua watu wengi walisema.